Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri.
Mtazamaji wangu, na ukaribisho kwa kipindi cha Chimba Chimbua, kipindi unachokienzi katika kituo cha Hope Channel Kenya. Na ukaribisha katika msimu huu wa 8 katika mada ya uzoefu wa wokovu na imani. Na katika sehemu hii tunaenda kuangalia hoja ya uzoefu wa wokovu. Karibu tuweze kuwa pamoja toka mwanzo mpaka mwisho wa hoja hii, na ningependa kukuletea wale ambao tuko pamoja katika kipindi hiki, ukumbi huu. Tuko na Pastor Vincent Gitea, msalimie.
Mtazamaji ujambo na karibu katika ukumbi huu wa Hope Channel Kenya, kipindi unachokienzi. Karibu sana.
Pia tuko na Pastor Hezron Fondo.
Ujambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi.
Asante. Pia tuko na Evangelist Frederick Onyango.
Jambo mtazamaji na karibu katika kipindi hiki.
Basi kabla ya kuanza kabisa, ningependa kualika tuweze kupata ombi ili tuweze kuanza kipindi cha mchana wa leo. Ningependa kualika Mchungaji Gitea tuongoze kwa ombi.
Asante, tutie nia kwa ombi. Baba wa neema, Mungu wetu, tunakushukuru. Asante tena kwa sababu umetuongoza hadi siku ya leo ili tuweze kuangazia neno lako. Tunaomba uongozi wako uwe pamoja nasi, uzidi kutuzungumzia na kutufundisha tangu tunapoanza hata mwisho. Kwa jina la Mwenyezi Mungu tumeomba.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wangu, swala ambalo tunaenda kulizungumzia sasa ni wokovu. Wokovu ni nini? Kwa nini wokovu? Ina maana gani kupata wokovu? Hilo ndilo swali ambalo ningependa kukualika uweze kuwa pamoja nasi ili kwa pamoja tuweze kutembea katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, tuweze kuangalia neno hili wokovu haswa linamaanisha nini kwako na kwangu, na tunawezaje kupata wokovu ili sote tuweze kuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu na njia ya wokovu. Basi nianze kuuliza swali, neno wokovu ni nini? Walimu, labda tuanze na Mwalimu Onyango. Wokovu ni nini?
Wokovu ina mtazamo tofauti tofauti. Ili neno wokovu, ukiangalia wokovu katika Uislamu limewekwa katika mtazamo wa matendo. Mtu kuwa na matendo mazuri na kuchunga ulimi wake na tabia zake inahesabiwa kama wokovu. Na kwetu kwa upande wa Kristo, wokovu ni kuokolewa katika kutoka ama katika jambo fulani, ni kitu ambacho ulikuwa ustahili. Wale wengine wanasema kwamba wokovu, unaweza kusema wokovu, tafsiri nyingine ni kwamba labda wokovu ni mtu kuokolewa katika hatari fulani au kuepusha na hatari fulani. Pia vile vile tafsiri inakuja neno wokovu kwa mtazamo mwingine. Naam.
Asante ndugu Hezron.
Na kwa mtazamo na katika muktadha wa leo, hoja yetu ya leo ya uzoefu wa wokovu, tunaangalia wokovu kia kuokolewa au kutolewa katika janga hili la dhambi. Kuokolewa kutokana na dhambi ambayo ndio jambo kuu zaidi ambalo mwanadamu anang'ang'ana nalo.
Ndugu Gitea, semaje?
Asante. Kwa upande wangu kuhusu wokovu ni vile naweza kuunganisha vipengele vyote kwamba mwanadamu amepotea na anaokolewa. Ukiwa katika hali ya hatari na uletwe katika mahali salama, huo ni wokovu, maana umesaidiwa. Ndio tunapoangalia mada ya leo kuhusu uzoefu wa wokovu, inamaanisha kuna mahali ambapo tulikuwa ambao sio pazuri, ni hatari, sasa tumeletwa mahali ambapo ni salama.
Kwa hivyo kwa mujibu wa mchungaji Hezron ni kwamba dhiki hii ambayo tunataka kujiepusha nayo ni dhambi ambayo itatuletea maangamizi Kwa mujibu wa maandiko, mshahara wa dhambi ni mauti.
Dhambi kabisa. Kabisa.
Tutawezaje kuepuka mauti ili hatimaye tupate wokovu? Kwa hivyo tunaangalia uzoefu wa wokovu. Sasa wokovu ni nini? Nafikiri kama tunaweza kupata kutoka kwa vitabu vitakatifu nukuu za kuzungumzia kuhusu wokovu. Wokovu ni nini?
Asante, asante.
Manake tumezungumzia tafsiri yake kwa lugha ya ufafanuzi, lakini katika maandiko wokovu ni nini?
Unaposoma kitabu cha Marko sura ya 16, mstari wake ni wa nambari 15 na 16, maandiko sasa yanasema, Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, Asiyeamini atahukumiwa. Kwa tunapata kwamba wokovu huu ambao unaozungumziwa hapa, ndugu zangu, kulingana na maandiko, mtu ambaye atakiri na kumkubali Yesu Kristo atakuwa amehesabiwa kwamba huyu mtu amepata wokovu, lakini yule ambaye atakataa huu wokovu huu, basi huyo mtu atakuwa ameweza kupata hukumu. Kwa hiyo kulingana na maandiko, wokovu, mtu ambaye kulingana na mujibu wa muktadha wa Biblia na Wakristo, ukimkubali Yesu na kumkiri na kufuata mafundisho yake, umepata wokovu.
Kwa hivyo ukimwamini Yesu umepata wokovu.
Naam, umepata wokovu.
Mchungaji Hezron, kuna kitu ungependa kuongeza hapo?
Na labda nitaongeza tunavyoendelea.
Tutaongeza tukiendelea. Ni nani huyu ambaye anastahili kuokolewa?
Sasa katika Qur'ani Suratul Bakara.
Naam.
Suratul Bakara aya ya 20 na sura ya pili, mtazamaji, aya nambari 21 inasema, enyi watu, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Kwa hiyo kumbe wokovu ni kwa watu, wanadamu ndio wanafaa kuokolewa kwa mujibu wa imani ya Kiislamu na kwa mujibu wa Qur'ani ni watu ndio ambao wameandaliwa wokovu. Naam.
Asante.
Mchungaji Kitee, wokovu ni kwa nani?
Naam, ninapoangalia katika kwa nani, tunapoangalia katika kitabu ambacho ni cha Warumi, Warumi sura ya 5 aya ya 12 inatupatia picha halisi ya nani ambaye anaweza anayeokolewa. Tunaposoma Warumi 5:12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo wanadamu wote kupitia anguko la Adam kule Eden, alipoenda kinyume na mpango wa Mungu, Mungu akawa sasa mwanadamu ametengana na Mungu. Kwa hivyo mwanadamu ndiye anayetafutwa, ndiye anayeokolewa, ndiye ambaye anahitaji wokovu katika maisha yake.
Kwa hivyo mwanadamu ndiye yuko katika hali ya hatari,
Ndio.
anahitaji wokovu.
Naam.
Naam.
Hata Isaya amempatia jina lingine huyo mwanadamu. Isaya 64 aya ya 6 anasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu.
Mhm. Mhm.
Biblia inasema na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Maovu. Mwanadamu ambaye ameingia na amezama kwenye maovu, wimbi la dhambi, anafaa kuokolewa.
Kwa hivyo mwanadamu ni mwenye dhambi
Naam.
Mhm.
na dhambi hii italeta mauti.
Naam.
Huyu mwanadamu anastahili kuokolewa.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo kuokolewa ni mwanadamu.
Naam.
Mhm.
Sasa kwa nini wokovu? Kwa nini huyu mwanadamu apewe wokovu? Kwa nini huyu mwanadamu anastahili kupewa wokovu?
Mwanadamu anastahili wokovu kwa sababu jambo la kwanza alianguka dhambini. Na hapo soma kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wake ni wa nambari 3, maandiko yanasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Kwa kumbe hakuna kupona. Kwa nini wokovu? Hatuwezi kupona kama tutapuuza, tusipojali wokovu ambao umekuja. Ni kama unajua wokovu ni mfano unapigiwa, ni kama mtu ambaye ni mfamaji. Unajua mfamaji anahitaji mwokozi, maana ukichelewa atayakunywa, mwisho utamsikia tena. Kwa baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, alihitaji huu wokovu. Alihitaji wokovu huu ili Masihi akija aweze kumuokoa. Alihitaji mwokozi amtoe, maana sisi hatuwezi kujiokoa. Maana kama tungekuwa tuna uwezo wa kujiokoa, sasa kwa nini aje? Kwa hiyo tunahitaji wokovu kwa sababu sisi sote kama wanadamu tumekuwa wachafu, tumeweza kuingia katika dhambi.
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 na fungu la 23 nasema kwa maana wote wametenda dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi,
Mm.
na kupungua na utukufu wa Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti.
utukufu wa Mungu ni mauti.
Mm.
Kwa hivyo mwanadamu anahitaji kuokolewa kwa sababu ya dhambi ambayo inaleta mauti.
Naam. Naam.
Je, Bwana Kitee, ungependa kuongeza lolote hapa?
Naam, naweza kuongezea kuunganisha hiyo aya ambayo umeitoa na hii ya Warumi 6:23 ambayo inaonyesha mahali ambapo mwanadamu alipo ni mahali pa hatari. Kivipi? Katika hiyo 6:23 Warumi anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanadamu anakumbwa na mauti, mauti ya milele, na anahitaji aweze kuokolewa, la sivyo ataangamia milele zote. Kwa hivyo yuko katika hatari ya kuangamia milele. Anahitaji yule atakayemwokoa amtoe katika hiyo hatari.
Tunataja dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi ni nini ambayo mwanadamu anapaswa kuokolewa kutoka kwayo? Amejiingiza, ameingia hapo, ameingizwa na shetani. Dhambi ni nini?
Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3 Aya yake ya 4, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo kumbe dhambi ni uasi wa maamrisho ya Mungu. Tuliangalia wakati mwingine kwenye kipindi fulani hivi ya kwamba kumbe Mungu alitoa masharti na mwanadamu akayakeuka yale masharti, akaenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ni uasi wa kile ambacho Mungu amekiamrisha, ni kukeuka yale ambayo Mungu ameyaamrisha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi sura yake ya 3 aya yake ya 10, ninaipenda sana andiko hili. 3:10 inasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Dhambi ni mbaya, mpaka Mungu anasema wote wameoza. Kitu kilichooza hakina ladha tena, lakini ni pendo la Mungu tu. So tuko kwenye hatari ambapo tunahitaji Mwokozi.
Kwa hivyo dhambi iko.
Naam.
Na mshahara wa dhambi ni mauti.
Naam.
Tunahitaji wokovu.
Naam.
Na wanadamu wote wametenda dhambi.
Naam.
Wa kike na wa kiume wote wametenda dhambi, na watoto pia wana dhambi. Watoto pia wana dhambi.
Unajua dhambi baada ya kuwa Adam kufanya dhambi, tunaona watoto wadogo ambao wanazaliwa vile vile wanakufa, ina maana wanahesabiwa ile dhambi. Kwa hiyo kuna hii dhambi wanaita, kuna wengine wanakataa kwamba hakuna dhambi ya asili, kwamba yule hatachukua, lakini tunakuta kwamba inafuata hiyo laini kwa sababu huwezi kutoroka, maana wote wanakufa watoto, kwa sababu hatuwezi kusema hawakula tunda kwa hivyo hawafi, wanakufa. Tunaona pia katika sehemu nyingine wanawake pia vile vile, kila anayezaliwa anazaa tu kwa uchungu. Kwa hiyo watoto vile vile wanapozaliwa ndio unaona inahitaji wanapelekwa kanisani kuwekewa mikono, wanawekwa katika mikono ya Mungu, wanaombewa, kwa sababu vile vile sote tunazaliwa katika hali ya dhambi. Ndio Ayubu anasema katika sura ya Ayubu kusoma 14, awezaje kuwa safi mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke?
Na mwanamke.
Kwa hiyo sote tunazaliwa katika hali ya dhambi, ndio maana tunahitaji wokovu.
Kwa hivyo hata wachungaji, mabishop, mapadri, makadhi, makasisi, masheki, wote ni wenye dhambi.
Biblia inasema, nimependa mchungaji ile swali. Tumesoma Warumi 3:23 na hata ukiangalia kwenye Qur'ani pia inasema watu wote wana dhambi. Kusoma sura 47 aya 19 inazungumzia kuhusu dhambi za watu wote. Sisi tuna dhambi, wanadamu wengine wana dhambi, manabii wa dhambi. Pia imezungumzia kuhusu kuna dhambi za Waislamu wanaume na wanawake. Kwa hiyo kila mtu ana dhambi. Ndio maana tunahitaji wokovu.
Wow.
Pengine kuna swali ambalo labda mtazamaji anaweza kujiuliza. Inakuwaje mimi ndimi mtenda dhambi kisha mtoto asiyejua chochote anahesabiwa pia ni mwenye dhambi? Inakuwa kuwaje ili hata yule mtoto naye awe hatiani ya dhambi? Dhambi inarithishwa vipi? Inapitishwa vipi? Pengine ili mtazamaji aweze kuelewa jambo hili kwa kina. Maana napoangalia katika kitabu cha Isaya 51 aya yake ni ya 5, Daudi anasema, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, nimeumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Pengine sasa hapo ndio tunahitaji tuchimbue, ili maana kuna wengine wanasema mtoto hana dhambi, tutawezaje kumsaidia ili tutenganishe hili jambo kwamba hata anayezaliwa pia yuko wapi? Yuko hatiani. Pengine tunaweza saidiana kwa hilo.
Napenda sana kile Daudi anasema, mamangu niliumbwa tumboni mwa mama yangu katika dhambi. Kuna msomi mmoja mtazamaji anaitwa Pelagius. Huyu msomi anaitwa Pelagius, katika uandishi wake ni mwanatheolojia, anasema wakati Adam na Hawa walipoanguka kwenye dhambi walikuwa contaminated, walinajisika, mwili mzima wote ulinajisika. Hata mwanaume na mwanamke kulingana na msomi huyu, wanapofanya tendo la ndoa, mbegu zao ziko najisi, mbegu zao, alikuwa completely contaminated mwanadamu alipoanguka katika dhambi. Ndio maana hata mtoto anapoumbwa ndani ya tumbo, kama anavyosema Daudi, nimeumbwa katika tumbo la mama yangu nikiwa ni mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
So alikuwa contaminated, hata zile mbegu zinazounda mwanadamu ziko contaminated hizo zenyewe. Kwa hiyo awe ni mtoto awe ni mtu mzima, maadamu tu imehusika mwanaume na mwanamke ambao wameanguka katika dhambi na dhambi hiyo ikacontaminate kila kitu katika mwili wake, ndio maana matunda yake Mtoto anapotoka tayari yeye ana dhambi. Na maana napenda hadithi moja, Onyango, nataka uisome hii inayosadikisha hichi ninachokizungumza. Katika Sahih Bukhari anaposema mtu anapozaliwa anaguswa na shetani. Maana yake ni kile ambacho tunakizungumzia. Daudi anasema nimeumbwa katika hali hii ya dhambi tumboni mwangu. Alafu huyu msomi pia Sahih Bukhari naye ana kitu anasema kuhusiana na dhambi hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia inayotokana na mchanganyiko wa mwanaume na mwanamke, contaminated.
Asante Mwalimu Fondo. Nasoma Bukhari juzuu ya 4 hadithi ya 3286 nasema the prophet said, yani Muhammad alisema, any human being when is born, yani wakati mwanadamu anazaliwa huwa anapapaswa na shetani sehemu zote isipokuwa Isa mwana wa Maryam ambaye hakuguswa na shetani.
Naam. Naam. Unaona, kwa hiyo ni kweli kabisa Daudi anachosema kwamba nimeumbwa katika tumbo la mama yangu katika dhambi. Huyu msomi naye anafafanua aya hiyo, hata tunaona Sahih Bukhari naye inasema anayezaliwa tu mtoto mdogo ana hali fulani ya asili ya kuguswa na ibilisi ili aweze kuwa contaminated, aweze kuwa mwenye dhambi. Ndio maana ukisoma Paulo anasema katika Warumi 7 aya 23 na 4, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi asili? Nani atakaye, oh maskini mimi, nani atakayeniokoa? Kwa hiyo hakuna cha kusema ati mtoto hana dhambi kwa sababu amezaliwa katika mtu ambaye mwenye dhambi asili yake kila kitu. Naam.
Kwa hivyo kila mwanadamu na kila kiumbe kinachozaliwa na mwanadamu sasa kiko na dhambi, ni
Naam.
Labda kwa kuongezea mchungaji, kuna andiko hapa katika Maombolezo 5:7.
chenye dhambi, ni mwenye dhambi.
Biblia inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hiyo tumeyachukua, ndio maana leo tunakufa. Kwa hiyo unasema Adam ndiye alifanya, si mimi, mbona unakufa? Mbona unahisi maumivu?
Kwa hivyo tumerithi asili hiyo ya dhambi.
Kwa hiyo kabisa.
Sawa.
Sasa swali ni hili, ni nani aliyetuingiza katika dhambi? Nani aliyeongoza mwanadamu kuingia katika dhambi katika hali hii ambayo ni ya kuhuzunisha sasa mpaka lazima apatwe na mauti kama hataokolewa?
Tunaposoma hadithi ya Biblia hata pia Qur'ani inatoa mwelekeo zaidi kwamba ilikuwa ni si mwingine ni shetani, kwa sababu kusoma Mwanzo 3 kuanzia 1 unakuta kwamba shetani alitaka kuharibu uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Na anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Kumbe yule mjaribu ama muovu kwanza ni mwerevu, ana akili. Yeye ndiye ambaye alikuja akawadanganya wakaasi, wakavunja agizo la Mungu, wakakula tunda, akawaingiza katika dhambi. Kwa hiyo shetani ndiye amfanya mwanadamu saizi hali yake ya dunia imekuwa si nzuri. Uhusiano wake na Mungu ukaharibika. Lile vazi la utukufu likaondoka. Ndio maana napenda lugha iliyotumika kwamba wakajificha.
Kwa hivyo ndiye aliambukiza mwanadamu dhambi.
Ndio maana hata ukisoma Qurani Sura Bakara sura ya pili 36 inasema lakini shetani yule ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakahalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo. Maana yake kwamba kabla watelezeshwe walikuwa na hali fulani, walikuwa na namna fulani, lakini shetani alipokuja kwa udanganyifu wake akawatelezesha ile namna waliokuwa na hali waliokuwa ikawatoka. Maandiko yanasema ya Qur'ani, tukawaambia nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu sasa katika ardhi, na mtapata starehe humo kwa muda mahususi. Kwa hiyo nataka kusema ni shetani ndiye aliyewakosesha akawatelezesha. Naam.
Sasa labda niulize, mpango wa Mungu kabisa kabla hawajakoseshwa na shetani ilikuwa ni wakaeje?
Ilikuwa ni waishi milele. Maana ilikuwa ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Tukienda kitabu cha Mwanzo 2. Tukienda Mwanzo 2 aya 15. Aya 15, 2:15, naomba nianzie pale tu nipate ile picha halisi. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kumaanisha mpango wa Mungu tangia mwanzo ni mwanadamu aishi milele, lakini akienda kinyume na mpango wa Mungu atakufa.
Kwa hivyo kumaanisha mwanadamu aliumbwa katika umbile ambalo sio la dhambi, lakini akatelezeshwa, akaingizwa katika dhambi na yule shetani.
Iliwezekanaje mwanadamu aingie katika dhambi?
Kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa na akapewa uwezo wa kuchagua kwamba yeye mwenyewe aweze kufanya maamuzi yake.
Chaguo.
Kwa mwanadamu alikuwa na uwezo wa kumtii Mungu au kukataa kutii Mungu. Alikuwa Mungu, maana tuliona Mungu wetu ni wa upendo. Wala hawezi kuwekea mwanadamu, si dikteta. Angeishi kwenye bustani na upanga mngoje kama vile unangoja mtoto wako kwenye shamba siku ile matunda. Alimpa uhuru wa kuchagua. Na tumeona baadaye mwanadamu amejua kwamba kweli Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yake, isipokuwa sisi tu ndio tunamuasi Mungu kila siku.
Kwa hivyo kwa kukubali kumfuata shetani aliyetutelezesha, tukamwasi Mungu, tukatenda dhambi, tukapoteza nafasi ya kuishi milele mbele za Mungu.
Naam. Tukamwasi Mungu, tukatenda dhambi kabisa.
Sasa tumekuwa watu wa kufa na kuangamia.
Kuangamia.
Sasa ndio maana sasa kutafuta wokovu kunaingia hapo.
Ndio maana Qur'ani 7:25, kwa sababu ya kukubali ushawishi wa shetani. Qur'ani 7:25 inasema hivi, akasema Mwenyezi Mungu, mtaishi humo, mtafia humo, mtatolewa humo, mtafufuliwa kwenda ahera kulipwa. Kwa sababu tumechemusha, tutakufa humo, tutaishi humo mpaka neema ya Mungu ya kututoa humo. Sisi ndio tuliamua kuchagua njia mbaya.
Sasa labda mimi najiuliza hapa, ndugu zangu wapenzi. Sasa tumeona kwa nini mwanadamu anahitaji wokovu. Tushapata sababu. Sasa inakuwaje leo mimi labda nijihisi kwamba au nimsikie mtu akisema hakuna wokovu? Kwa hiyo ina maana huo wokovu ilikuwa sisi hatuhitaji. Maana leo kuna watu wanasema wokovu haupo. Wokovu ni siku ya kiyama. Haupo. Mwalimu Gitile.
Asante. Mimi lile ambalo naweza kusema ni kwamba ukisikia mtu anasema hivyo kwa lugha nyingine ni kumaanisha yeye hana dhambi. Kwa maana tunaona Biblia inatuambia na hata kitabu cha ndugu zetu mwanadamu alianguka na dhambini. Kwa hivyo anahitaji kukombolewa, anahitaji wokovu ili aondolewe katika hiyo hatari. Lakini akibakia hivyo ni kwamba hapana. Akisema hahitaji wokovu, hiyo kwa lugha nyingine ni kumaanisha amekubali ama anasema yeye ana hatia yoyote na yuko mahali salama, ambao sio kweli.
Sasa huyu mtazamaji mwenye wazo hilo ana aya kwenye Biblia. Sasa tusimlaumu sana. Ni tumsaidie, kwa sababu ukisoma Mathayo 24:13 inasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake sasa hivi hatuokoki mpaka siku ya mwisho ndio uo. Kwa hiyo vumilia mpaka siku ya mwisho ndio uokoke. Sasa akisema hatuokoki kipindi hiki kwa sababu tunaokoka siku ya mwisho, si unaona huyu mtu ako na hoja?
Ana hoja, lakini Marko 16 ya 16. Pengine tunaweza ondoa hiyo hoja. Katika Marko 16 aya 16 kuna andiko ambalo limetajwa pale 16:16 ambayo inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Ama hii pia nataka kusema ina sound future.
Future, exactly, ina sound hata siku ya mwisho ataokoka siku ya mwisho.
Aokoke.
Sasa tumsaidie huyu mtazamaji.
Okay.
Sasa unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, unajua kuna Biblia na lugha nyingine, hata kuna watu waliambiwa hata na hawako walishakufa kitambo. Unaposoma Wakorintho wa kwanza, wa pili samahani, Wakorintho wa pili 1:10, maandiko yanasema hivi: aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini ya kwamba atazidi kutuokoa. Ndio unaona wasomi wanasema salvation ni past, present na future. Tuko pamoja eh? Ni kitu, ni process ambayo inaendelea bado. Alituokoa, ametuokoa na bado atazidi kutuokoa. Naam.
Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza ya kukubali wokovu.
Naam.
Unakuwa sasa umetoka kwa hukumu ya dhambi. Lakini kuna hatua ya pili ya kuishi katika wokovu.
Kuishi katika sodakta.
Yes.
Ili sasa udumu katika tumaini hilo mpaka Yesu atakapokuja kupate katika tumaini la wokovu upate uzima wa milele.
Naam.
Sodakta.
Asante sana walimu kwa changizo zenu. Tumezungumzia leo, mtazamaji wangu, juu ya hoja ya uzoefu wa wokovu. Tukajiuliza wokovu ni nini? Tukaona kwamba wokovu ni ile hali ya mtu kutolewa katika hali mbaya kuwekwa katika hali nzuri, kutolewa kutoka mahali kwa hatari kuletwa mahali ambapo hakuna hatari. Na kwa mujibu wa hoja yetu, kutoka sehemu ya dhambi kuingia katika hali ya haki, imani na wokovu.
Katika kwa swala la kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na pia tumeangalia tukaona ya kwamba aliyeongoza mwanadamu katika kuwa katika hali ya dhambi ni Ibilisi na Shetani. Lakini tutakaporudi katika sehemu ya pili, tutakuja tuangalie ni kwa njia gani mwanadamu amepata uokovu na Mungu amepiga hatua gani ili kuhakikisha kwamba mwanadamu anapata huo wokovu. Kwa hivyo usibanduke, baki pale pale, tunarudi kwa baada ya muda mchache ili tuendelee na hoja hii. Asante sana walimu. Mtazamaji wangu, karibu kwa sehemu ya pili ya kipindi chetu unachokienzi cha Chimba Chimbua, kituo cha Hope Channel Kenya. Na kukaribisha tena ili uweze kuendelea pamoja nasi katika somo hili na hoja hii ya uzoefu wa wokovu. Bado walimu wangu ni Pastor Vincent Gitea, Pastor Hezron Fondo pamoja na mwinjilisti Frederick Onyango. Na bado nikufahamishe ya kwamba ukitaka kuwasiliana nasi, ukitaka kuleta hoja yako ama changizo, kuna nambari ambayo iko kwa skrini yako, na pia unaweza kuzungumza nasi kupitia kwa mtandao wa kijamii. Karibu sana tuweze kuendelea. Katika hoja sehemu ya kwanza tulizungumzia juu ya uzoefu wa wokovu, tukaangalia wokovu ni nini, na tukaangalia pia ni nani ambaye anafaa kuokolewa, na pia tukajiuliza kwa nini aokolewe. Na nataka tuendelee baada ya hapo, baada ya kuona ni nani aliyewaongoza kuingia katika hali ya dhambi, tupige hatua nyingine ili tuweze kujibu maswali kadhaa ili tukazidi kupata ufahamu wa ndani zaidi. Ndugu Onyango, nataka utusaidie kufahamu jambo hili. Ni kitu gani kilifanyika baada ya dhambi kuingia? Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, wote wametenda dhambi na kupungua na utukufu wa Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, ni kipi kilifuata?
Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, tunapoangalia mtazamo wa vitabu vyote, Biblia na Qur'ani, tunakuta vinaoana vyote. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, tunaona ya kwamba ndugu zangu waligundua kwamba wako uchi. Maana maandiko yanasema katika hii Mwanzo 3 walijigundua kwamba wako uchi, na baada ya kuwa uchi wakaenda wakajificha, wakajifanyia majani ya mtini ambao walikuwa wameenda kujitengenezea wakajificha. Kwa kumbe dhambi inatufanya tujione tuko uchi. Na mimi ninachofurahia ni kwamba walijiona wako uchi, hawakubaki katika ile hali yao. Kwa hiyo waliona wako uchi na wakaenda wakajificha. Kwa baada ya dhambi mwanadamu alijigundua kwamba amepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndugu Hezron.
Hata Qur'ani katika Qur'ani sura ya 7 aya 22 inasema, basi akawateka wote wawili, huyu ni shetani, kwa hadaa. Napenda sana hilo neno hadaa, uongo.
Qur'ani sura ngapi?
Sura ya 7 22. Basi akawateka wote wawili kwa hadaa yake, na walipoonja mti ule aibu zao ziliwadhihirikia, na wakaingia kujibandika majani ya mti huko peponi. Kumbe unapotenda dhambi kuna aibu. Kuna aibu. Maandiko yanasema aibu zikawadhihirikia. Ndio walipoona aibu wakaweza kujificha. Kwa hiyo kumbe mtazamaji, unapofanya, na hili jambo liko wazi kabisa. Ukitenda jambo ambalo unajua hili si halimpendezi Mungu, unakuwa na wasiwasi mwingi sana mahali utakuwa, maana unaona kana kwamba umeonekana, unajulikana, hata huenda ukazungumza kitu ukaitikia na hujaitwa, kwa sababu unaona kana kwamba watu wamekujua. Kwa hiyo dhambi inaleta hali fulani ya aibu katika maisha ya mtu. Alafu ninapendezwa sana na kile ambacho Mungu alipokuja akawaambia Adamu, uko wapi? Uko wapi? Ninapenda sana jibu la Adamu. Adamu anasema kwamba, hebu tusome hii Mwanzo 3 kwa ajili ya faida ya mtazamaji.
Aya 9.
Naam.
Mwanzo 3 aya 9 na 10.
Naam.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Kwa hiyo kuna, usifunge hapo, kuna uoga unaingia unapofanya dhambi. Kuna aibu vile Qur'ani inasema inaingia. Kuna wasiwasi, kuna hofu inaingia kwa mtu ambaye umetenda dhambi. Alafu kuna kitu hapo, endelea mtumishi.
Aya 11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi?
Ndio.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke.
Sasa hapo ndo nilikuwa natapatafuta hapo. Unaona hofu imeingia, uoga, aibu, wasiwasi. Alafu Mungu anasema umekosea. Anasema ni huyu.
Yaani haoni kwamba mimi nimekosea, akautubu akaungama, anasema ni huyu, kana kwamba anasema wewe ndio ulinipatia, angalia kile alichokifanya. Na hili linajitokeza hata katika maisha yetu ya kawaida. Unakuta mtu hata maisha ya kifamilia, unakuta mtu amekosea, lakini ukimwambia makosa yake ana ugumu wa kukubali, ugumu wa kutaka kukubali, anasingizia mwingine.
Anasingizia mwingine.
Kumbe tumerithi hata hali ya kusingizia. Kwa hiyo mtazamaji, ni jambo lililo wazi kabisa kwamba shetani ndiye aliyetukosesha na tukaingiwa na aibu na uoga na hofu.
Kuna kitu ambayo naona kimejitokeza ulipokuwa unaelezea Mchungaji Fondo, ni kwamba lawama ikaingia, kulaumiana.
Asante sana. Ndio.
Badala Adamu akubali kwamba kweli ametenda dhambi, maana aliulizwa, je, umekula katika ule mti? Alisema ni huyu mwanamke. Kujisafisha kwamba yeye hayuko na hatia, amesababishwa. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo, kwamba watu wengi wanaweza fanya jambo, lakini badala ya kukubali, yeye anaanza kulaumu ama kutafuta ni mwingine, sio yeye, kutokubali makosa.
Makosa.
Kwa hivyo mwanadamu alipoanguka tayari kulaumiana ikaingia, na ndio imeenea mpaka leo, na kutokubali makosa.
Na nachokiona mchungaji, samahani sana, ni kwamba ile andiko la Mwanzo 3:9 limenitia moyo kwa sababu Bwana Mungu akamwambia Adam akamwambia uko wapi? Alafu ile andiko limeisha, kuna question mark. Ina maana mpaka sasa Mungu bado anatuuliza uko wapi?
Wapi?
Yaani mahali upo saizi uko wapi? Maana kuna wengi ambao wamezama katika mambo mengi ambayo ni mabaya. Lakini licha ya hayo Mungu bado analeta wokovu, anauliza uko wapi? Asante sana.
Na mwenyekiti, labda niulize, mtazamaji anaweza uliza, kwani Mungu alikuwa hamuoni? Unaona, anauliza uko wapi? Kana kwamba nakutafuta. Hebu ili kwa niaba ya mtazamaji, hii statement ya kwamba Adam uko wapi, je, ni kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adam au Mungu alikuwa na kusudi gani kuuliza hili swali?
Asante.
Mungu alikuwa ameshajua kwamba Adam ameanguka katika dhambi. Kwa hivyo Mungu anamuita Adamu uko wapi, tayari ashamuona, anajua mahali ameanguka katika dhambi. Yaani ina maana Mungu amekuja na wokovu. Ndio unaona mpaka sasa natuuliza mimi ama sisi tuko hapa na yule mtazamaji, uko wapi? Maana kuna mtu yuko katika ulevi, katika wizi, mambo mengi.
Kwa hivyo hayuko pale Mungu alipomwacha, hayuko
Alipo Mungu alipomwacha
That's it.
pale Mungu alipomweka, ameenda mahali pengine pa kupotea.
Exactly.
hakupotea.
Exactly.
Ndio Mungu anaita yule anayesikiza sasa akimwambia uko wapi?
Sawa.
Lakini
Sawa kabisa.
Asante.
mwanadamu hawezi kujificha, hawezi kujificha Mungu asimuone. Maana ukisoma Zaburi 139 aya 7, Daudi anauliza, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Anateremka chini, alafu napenda aya 12 anasema, giza nalo alikufichi kitu, basi usiku ung'aza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa. Kumaanisha mwanadamu hakuna mahali anaweza, hakuna.
Kuna mahali pa kujificha.
Hakuna.
Asante sana. Sasa swali ambalo linakuja hapa ni Mungu alifanya nini ili kumwokoa mwanadamu alianguka kwenye dhambi? Ni mpango gani Mungu aliuleta wa kumnasua mwanadamu aliye kwenye hatari ya kuangamia kwa sababu ya dhambi ili apate wokovu?
Unajua mwenyekiti, kitu kinachonishangaza kwamba Adam na Hawa wameanguka, lakini wakatafuta njia ya
Stiri.
kujistiri, wakajitengenezea mavazi ya majani. Qur'ani imethibitisha hilo 7:22 na Biblia pia imethibitisha hilo. Ile njia walioitengeneza walidhani inaweza kuwarudishia ile hali iliyowaondokea, ambao kwa wale wanatheolojia wanasema man made righteousness. Walijipa haki wenyewe wakidhani hii ndio njia. Lakini tunaona katika Mwanzo 3 aya 21 tunaona hapa kunatokea mavazi ya ngozi ambayo yanakuja sasa. Mungu anasema hii ya majani haiwezi kuwasaidia, kwa sababu ukisoma Waibrania 9:22 inasema katika Torati hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Kwa hiyo sio majani sasa ambayo yanaweza kurudisha uhusiano wako na Mungu, bali ni damu. Na ndio maana Mungu akaonyesha ile haki yake mwenyewe, God's righteousness, akatengeneza ngozi akawavalisha. Kwa hiyo kwa mtazamo mimi nasema Mungu aliwatengenezea njia ya kuwarudisha ule uhusiano, njia, mavazi, ngozi, damu ikawatakasa.
Asante.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba kumbe hii bila neema sisi hatuwezi. Ndio maana katika hii Mwanzo 3:7 inaposema kwamba wakajifanyia majani ya mtini wakajivika.
Kwa hiyo waliofanya, kumbe haki ya mwanadamu haimpeleki popote. Ndio maana Mungu anasema katika Isaya 61 aya yake ya 10, kuna andiko hapa Mungu anasema kuhusu baada ya kuwa mwanadamu amejifanyia ameanguka katika dhambi, inasema 61:10 Isaya, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Kwa Mungu ndiye anatuvika vazi la wokovu.
Amen.
Sisi hatuwezi kujivika, lile letu haliwezi kutusaidia, lakini la Mungu linatusaidia kupiga hatua ya mbali.
Amen.
Kwa hivyo alipopoteza ule utukufu wa Mungu kwa njia ya kutenda dhambi, akashikwa na haya, aibu, woga na wasiwasi, akajivalisha matawi. Mungu akaona kwamba hiyo njia haitamsaidia,
Haiwezi kumsaidia.
Kabisa.
haitamrejeshea utukufu wa Mungu.
Kabisa.
Mungu akachinja mnyama kondoo, akachukua ngozi akamvalisha. Kwa maana bila umwekaji wa damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi.
La dhambi.
Kwa hivyo kwa njia nyingine Mungu alikuwa anatafuta uhusiano wa wanadamu na Mungu urejeshwe tena, na lazima damu ifanye nini?
Sadaka imwagike.
Imwagike. Sasa huyu mwanakondoo alikuwa anawakilisha nini?
Asante. Huyu mwana kondoo, nikiangalia ndani ya Biblia ninaona kuna watu kadhaa ambao walikombolewa na mnyama. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo 22, katika kitabu cha Mwanzo sura 22 naona Ibrahimu anaambiwa aenda kamtoe mtoto wake.
Toe kafara mwanao.
Anapoenda kumtoa, ningependa nisome kile kipengele tu ambacho kitaweza kutusaidia katika kuelewa kuhusu huyu mnyama kabla tujajua huyu mnyama aliwakilisha nani, lakini tunaona yeye ni kikomboleo, inamkomboa mwanadamu. Katika Mwanzo 22 tunapoenda haya yake ni ya 10. Alipolaza yule mtoto pale juu ya kuni, anataka amtoe kafara. Biblia inasema Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usitendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake. Basi Ibrahim akaenda akamtwaa huyo kondoo badala ya mwanawe. Tayari kuna ile ambayo huyu atolewe badala ya huyu.
Yes.
Kwa hivyo mwana kondoo, yes, pa mwanadamu.
Kwa mnyama anaweza kusimama mahali pa mwanadamu.
Kwa hivyo tunaona kikomboleo ambacho kimesimama badala ya yule ambaye alikuwa ni achinjwe.
Ya mwanadamu.
Na andiko hilo liko kwenye Qur'ani pia katika sura ya 37 aya ya 103.
Sawa?
Basi wote wawili kwa muktadha wa Qur'ani, Ibrahimu na Ismaili, wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na akamlaza kifudifudi amchinje. Pale pale tulimuita, "E Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao. Kwa yakini hivi ndivyo tunawalipa watenda mema. Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri, mtihani ulio dhahiri. Basi tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu." Kwa hiyo tunaona pia kikomboleo hapa badala ya maisha ya Ismaili kwa mjibu wa imani ya Kiislamu,
Kikombolewa.
Asante.
badala yake kuna mnyama mtukufu kuchukua mahali pake,
Anakuja kuchukua mahali pa mwanadamu. Tusome kitabu cha Yohana 1:29 tuone kama hiyo inawezaje kuoana na hizi aya ambazo mmezisoma.
Biblia inasema, naye siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yohana 1:29. Nani atafafanua hiyo?
Asante.
Kite.
Asante. Huyu mwana kondoo tunaona amefananishwa na Yesu. Lakini nimependa kuna hii aya ya Qur'ani imesema huyu mnyama mtukufu tena wa peponi, kumaanisha ili tupate ufafanuzi zaidi ya kitabu katika kitabu cha Yohana 1:29, pengine tuangalie, je,
mnyama mtukufu tena wa peponi.
Sawa.
huu kikomboleo hiki ambao ni kitukufu Ni nani ambaye katika dunia hii, maana huku umesema Yesu anaonekana ambaye ni anafananishwa na mwana kondoo. Je, Yesu anaweza kuwa mwana kondoo ambaye ni mtukufu? Je, ana dhambi zozote? Je, amefanya maasi yoyote? Maana hiki kikomboleo lazima kiwe safi, kitakatifu, hakina dhambi za asili ambayo mwanadamu tunaona ndiyo yuko nayo, na ndio tunahitaji tutafute hilo swali.
Takatifu. Ili afai kuokoa mwanadamu.
Yes.
Yeye ni asiwe na dhambi.
Yes.
Hata umenikumbusha Suratul Jin, sura ya 70, sura ya 72, sura ya 70, kikomboleo kina masharti.
Mm. Mm. Ni kweli.
Suratul Jin sura ya 72
Mm.
Aya 13.
aya 13, niko pale, inasema hivi.
13.
Ukimaliza pia kuna aya masharti inakuja hapa, soma tu.
Inasema, nasi tuliposikia uongofu tuliuamini, basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kumbe Qur'ani inasema kuna mtu anaweza beba dhambi za mtu mwingine, lakini sharti linabaki lile lile, mtukufu, mnyama mtukufu.
Sawa. Dhambi za mtu. Mhm. Mtukufu. Mtukufu.
Maana yake huyu anayebeba, mwenye uwezo wa kubeba dhambi za wengine lazima awe mtukufu,
Mhm.
Mwenye haki.
mwenye haki.
Zakaria anapomtabiri Masihi kuja kwake anasema katika Zakaria 9:9 anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, kuna koma, naye ana wokovu,
Anasemaje?
Mhm.
koma, ni mnyenyekevu, amepanda punda, mwanapunda na mtoto wa punda.
Mhm.
Punda.
Kwa kumbe huyu mwenye kuleta wokovu ana masharti, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu.
Mhm. Mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu.
Ili wokovu huletwi na mtu hivi hivi, hapana.
Mhm. Mhm.
Kwa ni mtu ambaye ni mwenye haki na ana wokovu.
Mhm.
Giteo unaweza kuendelea.
Ndio maana hata Qur'ani, ndio maana kabla hajasoma ndo amalizie Qur'ani 19:19 inasema juu ya Nabii Isa Yesu, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtu mtakatifu.
Asante mimi. Ya. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo malaika anaongea na Mariamu, mimi ni mjumbe wa Mola wako Mariamu, nikupatie mwana mtakatifu. Huyu anayezungumziwa hapa ni Yesu, Nabii Isa, ambaye Qur'ani inasema ni mtakatifu.
Takatifu.
Biblia inasema ni mwenye haki tena mnyenyekevu.
Mwenye haki. Mm.
Haya, unasemaje?
Mimi nasema hivi, Yesu mwenyewe anauliza katika kitabu cha Yohana 8:46.
40.
Anauliza hivi, ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Ni nani?
Miongoni mwenu.
Ni nani Yesu anauliza tu, ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Sasa Petro anajibu.
Anajibu,
Petro wa kwanza 2:22 anasema yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Twende. Mhm. Mhm.
Maana yake Qur'ani na Biblia zimeshikamana pamoja kwamba Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mwenye haki, Yesu ni mnyenyekevu.
Mhm. Mhm.
Hata Qur'ani inaongezea ni Masihi kabisa.
Hana dhambi.
Mhm.
Unaona mwekwa
3:45. 3:45.
Naam.
Wacha nisome.
Soma.
Mhm.
Iko hapa. Kumbukeni uliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume. Hilo ni sharti eh? Bali kwa kutamkwa neno tu. Kwa Yesu ni neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa. Jina la mtoto ni Masihi Isa ibn Maryam. Kwa Yesu mwana wa Mariamu ni neno la Mungu.
Mhm. Mhm.
Mariamu amezaa pasina mume. Kwa hiyo ndio maana ni mtakatifu. Na unajua katika wale wengine wote walipitia process ya sisi tunapitia wote.
Mhm.
Lakini kwa huyu Masihi, alafu ajabu Qur'ani hakuna Masihi mwingine.
Mhm.
Ni huyo mmoja. Hata Ibrahim hajaitwa Masihi.
Okay.
Sasa maana ya Masihi ni nini?
Masihi maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu. Kiingereza wanasema the anointed one, ili awe kuhani, nabii au mfalme. Kiyunani ndio wanamuita Kristo.
Na kwa lugha ya dictionary ya kufafanua hiyo maana ya Masihi inamaanisha nini?
Deliverer.
Deliverer, mkombozi.
Yani mkombozi.
Mkombozi.
Naam, deliverer
Mm.
Kwa hivyo anapoitwa Almasihi kwa Qurani inamaanisha ni mkombozi.
ni mkombozi.
Asante. Na kuna kitu nilikuwa naomba, tumesoma katika vitabu vya hadithi kwamba wote wanadamu wanapozaliwa shetani anagusa, isipokuwa nani?
Moja tu.
Yes.
Mmoja tu, Isa bin Maryam. Na ndiyo maana ana qualify, anafuzu kwamba yeye ni kikomboleo cha mwanadamu aliyeanguka.
Sasa kwa faida ya mtazamaji, hebu rudia hiyo hadithi na uitamke ni hadithi gani, namba ngapi, ndio mtazamaji pale asiwe na mashaka juu ya hiyo hadithi.
Naam. Mm.
Hii hadithi ni Bukhari juzuu ya 4 hadithi ya 2000. Wacha tuisome hadithi ya 3286. Ni hadithi ambayo imeletwa na Abu Huraira na ziko nyingi pia kwenye vitabu vingine akitafuta. Anasema Muhammad alisema mwanadamu yote anapozaliwa hupapaswa na shetani sehemu zote kwa vidole vyake viwili, yani shetani sijui na vidole viwili kulingana na hii hadithi.
Isipokuwa Isa, yani Yesu mwana Mariamu, ambaye hakuguswa na shetani. Kwa hadithi ziko wazi. Kwa Yesu peke yake ndiye hakuguswa, hana doa la dhambi.
Kumaanisha yeye hana doa la dhambi, ni mwenye haki, ni mtakatifu.
Wote wale waliguswa, mtakatifu
Kwa hivyo yeye peke yake ndiye kondoo mtukufu ambaye anaweza kufa mahali pa mwanadamu akampatia wokovu.
kabisa.
Pengine nirudi, naomba nirudi pale kwa mwanadamu anapokombolewa, tunapokuwa tunaendelea. Naporudi kitabu cha Mwanzo, ili ngozi ipatikane kulichinjwa. Unapoenda katika Qur'ani, ili akombolewe alivikwa ngozi, kulichinjwa mnyama mtukufu. Unapoenda Mwanzo 22 kulichinjwa. Huyu ambaye ana qualify kumkomboa mwanadamu, ilikuwa ni achinjwe ama ilikuwa ni huduma gani ifanyike ili aweze kufaulu kumkomboa mwanadamu?
Kwanza Torati imesema wazi, ama maandiko yanasema wala pasipokumwaga damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo katika Ibrania 9.
Endelea dhambi.
Kwa hivyo mwana kondoo ilikuwa lazima achinjwe, hawezi tu kwenda pale atembee tembee hivi, hapana. Ndio Ibrahim alienda akamlaza ili amchinje, lakini Mungu akaleta ukombozi, asimchinje mwanawe, sehemu ya kondoo ichukue. Ndio unaona katika habari za Masihi ilibidi lazima pia damu yake imwagike msalabani, ichukue sehemu ya yule kondoo ambaye angemwaga damu. Kwa hiyo ilikuwa lazima afe.
Tusome basi Isaya 53 na fungu la 4. Tuone kama inalingana na hoja ambayo mko nayo. Naomba mtu anisomee Isaya 53 na fungu la 4.
53:4 kitabu cha Nabii Isaya nitasoma, inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu na amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
4 inasemaje? Hiyo inazungumzia kuhusu nani?
Inazungumzia kuhusu Yesu
Kwa hivyo inamaanisha sasa Yesu ndio mwanakondoo wa Mungu ambaye alikufa, ndio kuchinjwa sasa.
kabisa.
Na alikufa wapi?
Pale msalabani.
Msalabani, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Biblia.
Naam.
Na alipokufa pale msalabani, damu yake ndiyo ingetumika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Kama vile damu ilimweka kule Edeni, halafu Adamu na Hawa wakavalishwa mavazi. Kama vile kondoo alichinjwa pale kwa mlima, halafu Isaac, Ishmaeli ama Isaac akapona, kondoo akafa kwa ajili yake. Sasa naye amekuja amekufa, ili ya kwamba amekufa kwa ajili ya wenye dhambi, ili sasa kila atakayemwamini hata kufa atapata uzima wa milele.
Ya, ndio maana hata kuchinja chinja kote kwa agano la kale walivyokuwa upatanisho wa dhambi zao ni mpaka mnyama. Hata ya Wakolosai 2:17 inasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Ndio.
Kumbe yote ilikuwa inamlenga nani? Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 13:8 inasema hivi, 13:8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Mwana kondoo.
Kumbe ile ngozi Mungu alimvalisha Adam ni Yesu yule. Kumbe kabisa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Iliwakilisha Yesu.
Kwa hiyo Yesu ndiye kondoo ya Mungu. Mpende mtazamaji, ni Yesu tu ndiye ambaye ana huo uwezo wa kuweza kukukomboa kwa damu yake kutokamana na dhambi.
Kwa hivyo mwokozi wa ulimwengu, mwokozi wa mwenye dhambi, mwanadamu mwenye dhambi ni nani? Kwa mujibu wa maandiko.
Ni Yesu.
Ni Yesu. Yesu ndiye Mwokozi wa mwenye dhambi, ndiye anayenusu.
Mwanadamu anamhitaji Yesu ili apate kupona.
Yes.
Kwa Wakristo,
Hata kwa Waislamu, manake kwa mujibu wa imani ya Kiislamu aliyeokolewa ni Ishmaeli kwa imani yao.
kwa Waislamu.
Sasa kama Ishmaeli ndiye aliokolewa na yule mnyama mtukufu, na mnyama mtukufu imebainika ni Nabii Isa, basi kati ya Wakristo na Waislamu anayefaa kumsifu huyu kondoo na huyu mnyama mtukufu ni Ishmaeli. Na katika Ishmaeli msururu wote wa Waislamu umetokea. Kwa hiyo habari ya kifo cha Yesu kwa wokovu wa mwanadamu ni Waislamu angekuwa wanatuhubiria kabisa, maana kama si ule mnyama mtukufu Ishmaeli angekufa na Muhammad asingelizaliwa.
Ishmaeli angekufa.
Kwa hiyo naona jambo hili liko wazi tena bayana kabisa.
Ndio naona hapo Fondo kuna jambo linajitokeza hapo tena kidogo. Kwa sababu huwezi kama mwanadamu ukabisha useme kwamba kwa nini mtu mwingine afe kwa nafasi ya mwingine. Qur'ani imeweka wazi kwamba kuna mwana kondoo alikufa kwa niaba ya yule.
Yes.
Sawa eh? Sasa huyu mwana kondoo alikosa nini? Pia wewe jiulize kwa upande wako. Kwa nini aje achukue sehemu?
Petro wa pili, Petro wa kwanza 1 aya yake ya 19, maandiko yanasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa. Amesisitiza hapo, yaani ya Kristo. Kristo ndio huyo mwana kondoo ambaye hana waa wala hana ila.
Amen.
Asante sana. Asante walimu kwa hoja hii ambayo imekuwa nzuri sana. Asante kwa mpendwa mtazamaji, umesikiliza vizuri. Tumeangalia dhambi ilipoingia, iliingiaje, halafu Mungu alifanya nini. Tukaona kwamba Mungu pale Edeni alichinja mnyama, halafu huyo mnyama aliwakilisha mahali pa Yesu Kristo ambaye ndiye mnyama mtukufu, ndiyo kondoo wa Mungu ambaye atakuja kuchukua dhambi za ulimwengu wote. Hiyo inamaanisha ya kwamba mtazamaji, wewe na mimi, ikiwa ni tupate wokovu, itabidi tumwamini Yesu na tumkubali awe Masihi katika maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Amen.
Kwa maana hakuna njia nyingine basi ambayo Mungu alimpatia hata Adam pale shambani isipokuwa ni kwa kuchinja kondoo. Kwa hivyo na sisi pia kwa kumwamini Yesu tunapata zawadi ya wokovu na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Amen.
Basi nasema asante kwa usikilizaji wako mzuri na utazamaji wako mzuri, na ikiwa una changizo zozote ambazo ungependa kuchangia katika hoja hii, angalia namba katika runinga yako, unaweza ukatuma maswali, unaweza kutoa changizo zako, na pia katika mtandao wa kijamii unaweza kukutana nasi pale na ukatoa hoja zako. Nataka nikupongeze kwa kuwa pamoja nasi toka mwanzo wa hoja hii hadi mwisho, uzoefu wa wokovu, na Mungu akubariki. Walimu, asanteni kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Basi tutaenda kumaliza programu hii kwa njia ya maombi. Ningependa kualika Mchungaji Fondo tuongoze kwa ombi la kufunga.
Tuombe. Muumba wetu na Mwokozi wetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tulipoanza kipindi hiki tuliomba neema yako itutoshe, utuongoze pamoja na mtazamaji wetu. Asante kwa sababu umefanya hivyo. Mbariki mtazamaji, tubariki na sisi, na ili utupe nafasi ya kukualika katika maisha yetu, ukayabadilishe, ili iwe sababu siku moja utakapofunuliwa tukaweze kukulaki na kusema huyu ndiye Bwana tuliyemsubiri. Tubariki sote na mapenzi yako yatendeke, ni kupitia kwa jina lako tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante msikilizaji na mtazamaji wangu, tukutane wakati mwingine. Asante.
Sisi sote wanadamu,